Sehemu ya 12, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Jensen sasa alikuwa ameamua kuonyesha umwamba mbele ya wale mapacha watatu, yani Bwana Haule, RPC pamoja na Stafusa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyo naye utampata kwa 0717 924 403. Simulizi zote mbili zilizopita, namaanisha kwamba msimu wa kwanza pamoja na msimu wa pili, kwa sababu huu tuko msimu wa tatu, utazipata katika YouTube channel yetu hii ya Simulizi Mix. Usiache kusubscribe kwa sababu kuna simulizi nzuri tu baada ya hii kumalizika, ikiwemo Msitu wa Gwizulu Season 3 zinakuja hapa. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mapacha wale watatu ambao walikuwa tu bavuni mwa gari wakiwa wanashuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa kijana mwoga dereva taxi Bubu, walikuwa wametoa macho tu kwa mshangao, hawakuamini kabisa kile ambacho walikuwa wanakiona. Huyu ndio kapteni wa jeshi huyu, alizungumza pale Haule kwa sauti ya mshangao. Huyu ndiye Kapteni Chui mchafu mwenyewe, alizungumza pale staff officer ambaye safari hii alikuwa gari la mbele kabisa, mita chache kutoka kwenye gari la RPC ambayo huyu alikuwa amejificha pia kwenye gari hilo hilo. Koda deki. Yana ndio Kapteni Chui mchafu original mwenyewe, alizungumza pale RPC, huku wote wakiwa wanangoja kuona nini kitawapata kina Kidubo, Ganza pamoja na Lugembe. Na kama ungekuwa karibu na eneo hilo, pengine ungebahatika kusikia harufu mbaya sana ya mishuzi kutoka kwa watu wale, watu wazima, maana tayari walikuwa wameshagamua kwamba wako wenyewe tu bila kuwa na msaada wote. Hapo ndipo Kidubo alipotazama chini na kuiona SMG ya mmoja kati ya askari wa polisi waliocharazwa risasi na kupoteza maisha. Yani walikuwa ni wale askari ambao walikuwa wamekuja na kina Haule. Hapo Kidubo akajua kabisa kwamba endapo atafanikiwa kuiokota ile silaha pamoja na kutandika risasi kwa Jenseri, basi ingekuwa ni kazi rahisi sana kwake kuwamaliza kina Haule na kumtangaza Chui mchafu kwamba ndiye aliyekuwa amefanya mauaji. Kitendo bila kuchelewa, Kidubo aliinama chini haraka na kisha kuinua ile SMG kwa kutumia mkono wake wa kushoto bila hata kujiuliza ataitumia vipi, maana mkono wake wa kulia bado ulikuwa umefungwa POP. Lakini bila kujali kama mtu huyo angeweza au asingeweza kuitumia ile SMG, ilisikika tu sauti ya risasi ikiashiria kwamba kuna risasi imetoka kwenye mdomo wa bastora ambayo Jensen alikuwa nayo, ambayo hii ilienda moja kwa moja na kucharaza bega la mkono wa kushoto bwana Kidubo. Akina Haule walishuhudia Kidubo akiwa anadondosha ile silaha chini na kuachia sauti ya kuugulia maumivu. Alikuwa anashindwa kabisa hata kujishika bega kwa sababu mkono wa kulia nao ulikuwa katika majeruhi vile vile. Kuona vile sasa wakina Ganza wakachomoka kutoka mafichoni na kuanza kukimbilia vichakani, lakini bahati haikuwa upande wao kabisa, maana ikasikika tu milipuko miwili ya risasi sambamba na kuonekana kwa wawili wale wakiwa wanaanguka chini na kushikilia miguu yao kwa maumivu, na kisha jinsi anakawasogelea na kuwaweka pamoja, na mpaka muda ule hakuna aliyekuwa ameshuka kutoka kwenye ile BMW jeusi, na wala hazikuonekana alama zozote za kutobolewa na risasi kwa gari hilo. Akina Haule wakajitoa mafichoni na kuwasogelea akina Ganza kwa tahadhari kubwa sana. Na huku Tina alikuwa ameiokota ile SMG aliyokuwa amedondosha Kidubo, ambaye sasa alikuwa amekaa chini tu anaugulia maumivu. Pumbavu sana nyewe wazee. Eneo umepatikana kabisa, alizungumza pale RPC huku akiwa anainua mguu wake na kisha kukanyaga kwa nguvu kwenye mguu wa Ganza sehemu ambayo ilikuwa imepigwa risasi. Alisikika tu Ganza akiwa analia kwa kulalamika kwa sauti iliyojaa machungu kweli kweli. Wazee, tusaidieni tusiuawe, tutawapatia chochote ambacho mtakuwa mnahitaji, alizungumza pale Lugembe, japo kimonekano wake ndiye mzee kuliko wote waliokuwepo mahali pale, lakini jibu lake lilikuwa ni kofi tu la usoni ambalo lilikuwa limetoka kwa Stafosa. Shenzi mkubwa wewe, hebu kaa kimya, si ulitaka kutua wewe mshenzi wewe, alizungumza pale staff officer kwa sauti iliyokuwa imejaa hasira kweli kweli. Na pale kama Haule alikumbuka uwepo wa Kidubo katika eneo hilo, lakini ile tu anageuka kumtazama pale ambapo alikuwepo na kumuona, lakini ile anatazama mbele pia. Mpaka bwana Dogo kwanza alikuwa anaingia kichakani kwa ajili ya kukimbia. Kidubo anatoroka, anatoroka Kidubo, alizungumza pale bwana Haule kwa sauti ya juu, na pale pale Jensen akanyosha mkono wake wenye bastora na kuelekeza kule ambako Kidubo alikuwepo. Akalenga usawa wa kisogo, lakini ile kuminya tu bastora ile ilisikika sauti ikiwa inamaanisha kwamba risasi 10 zote ambazo zilikuwepo kwenye mkebe wa bastora ile zilikuwa zimeshaisha, na Pale RPC akachukua SMG iliyokuwa mkononi mwa Tina na kisha kuikoki na kisha kaielekeza kwa Kidubo ambaye sasa alikuwa ameshaingia kwenye usawa wa pori. Hapo sasa zikamiminwa risasi kama tano hivi ambazo hizi zilimchakaza Kidubo kuanzia usawa wa mapaja kushuka chini na kumsababishia Kijibu ajimwage chini kama furushi la mahindi. Shetani watakiwa kuishi siku zote, alizungumza pale RPC kwa hasira kweli kweli, na kisha akamtazama Jensen. Kijana, sasa una malengo gani na watu hawa? Aliuliza pale RPC huku silaha alikuwa ameelekezea walipolala kina Ganza. Ungesema kwamba kamanda huyu alikuwa ameshaingiwa na pepo la kuua, pia na muda wote alikuwa anataka kuua tu. Nadhani hata wao pia wanajiuliza kwa nini mpaka sasa hawajafa. Lengo ni kwamba waende jela badala ya baba yangu mimi, alizungumza pale Jensen kwa sauti tulivu kweli kweli. Lakini sisi hatuhusiki kabisa na ubakaji, na mbakaji ni Samson ndiye aliyebaka, alizungumza pale Ganza haraka akiwa anadhania kwamba inawezekana kwamba ule utakuwa ni utetezi wake. Hapo Jensen akamtazama tu Ganza. Okay, gari lako sasa liko wapi? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu ambayo kwa haraka haraka ungesema kwamba ilikuwa ni sauti ya rafiki kabisa. Lipo zima moto na funguo zake hizi hapa, alizungumza vile Ganza huku akiwa anatoa funguo mfukoni na kumpatia Jensen, na alikuwa anadhani ya kwamba msamaha wake ulikuwa umeshafika, lakini ile Jensen anageuka tu kumtazama Tina. Pale pale kasikika milipuko mfululizo wa risasi kutoka kwa SMG ambayo alikuwa ameishika RPC. Milipuko hiyo iliambatana na mitimbwiliko ya mitoko ya risasi ambazo hizi zilikomea kwenye miguu yake na Ganza pamoja na Lugembe ambao licha kupiga kelele nyingi sana kwa maumivu, lakini hazikuweza kabisa kusaidia kuzuia mapigo ya risasi kutoka kwa RPC ambaye alitulia tu mpaka risasi zote zilipokuwa zimeisha kwenye mkebe. Staff officer wafike hospitali ya washenzi hawa, wakatibiwa wapone na wakabiliane na kesi zote ambazo zinawahusu, kesi za mauaji, ubakaji na nyingine nyingi tu ambazo tutawapatia, alizungumza vile RPC ambaye sasa alikuwa anaongoza kuelekea kule ambako alikuwepo Kidubo. Alikuwa anaokota silaha nyingine mara baada ya kuitupa ile ya mwanzo ambayo ilikuwa imeisha silaha ndani yake. Alikuwa anafuatiwa na wenzake, yani staff officer Haule pamoja na Inspector Tina. Walikuwa wamewacha akina Lugembe wakiwa katika hali mbaya sana mara baada ya kuchakazwa miguu yao yote na risasi, na walikuwa wamebakia tu na vijialama vya risasi katika miguu yao. Kwanza Kidubo aliwapokea kwa kicheko cha kibei kweli kweli kilichoambatana na maumivu makali, na bado alikuwa amelala pale pale chini, hawezi hata kujivuta hata kwa hatua moja tu. Makamanda wa polisi wanashirikiana na mhalifu anayetafutwa na majeshi yote duniani, alizungumza pale Kidubo kwa taabu, ambaye kila sentensi aliyokuwa anaitoa ilikuwa inaambatana na tone la damu kutoka mdomoni. Lakini sio mbaya, nadhani tuendeleze tu utamaduni wa kutunziana heshima kusudi msiharibu sifa zenu, na mimi pia nisiharibu sifa yangu, alizungumza pale tena Kidubo japo kwa shida kidogo. Ni kama alikuwa anazidi kumjaza hasira RPC ambaye sasa alitabasamu. Hatuwezi kukuacha upoteze sifa yako bwana Kidubo. Wakati wote sisi tumeona ukiuliwa na chui mchafu ambaye alimteka bwana Lugembe, alizungumza pale RPC, na pale Kidubo ni kama alishtuka kwamba tayari alikuwa anakabiliana na kifo, na kabla hajazungumza lolote tayari mtoto wa SMG alikuwa ameshawekwa na kuanza kukohoa risasi nyingi sana ambazo hizi safari hii hazikuchagua kabisa mahali pa kutoa, na zile risasi zilikoma mara baada ya kuisha kabisa kwenye mkebe wa silaha ile, na ilikuwa tayari risasi 30 zimeshaingia kwa Kidubo. Ndipo aliposikia mungurumo wa magari na watu waligeuka kule ambako magari yalikuwa yanasikika, wakaliona gari la polisi pamoja na polisi wengi wakiwa nyuma ya gari hilo, na huko nyuma yake ilionekana Toyota IST. Lakini pale pale walikumbuka kwamba kulikuwa na BMW jeusi, lakini hili alikuwa linaonekana katika eneo hilo. Wale pamoja na wenzake waligeuza vichwa vyao huku na kule kama vile walikuwa wanatafuta kitu fulani bila mafanikio, na mwisho wakajikuta wakiwa wanatazamana tu. Yuko wapi Jensen? Aliuliza pale wale kwa mshangao, huku wote watatu walikuwa wanamtazama Tina. Mimi sijui. Hilo ndio lilikuwa na jibu la Tina. Wao kwa wao pia wakatazamana na kisha kumtazama Tina ambaye huyu alikuwa anawatazama pia. Walisha kucheka tu na kwa alikuwa anawatazama wale askari waliokuja na Inspector Daniel ambaye huyu alikuwa anaonekana akiwa anashuka kwenye gari na kutembea kwa shida kuwasogelea. RPC sasa nadhani mmemuona Captain Chui mchafu alivyomiminiwa risasi na Inspector Tina, eh? Aliuliza vile hao waliokuwa akiwa anamtazama RPC na kisha staff officer. Nadhani wote tumeshuhudia pia jinsi marehemu Chui mchafu alivyomuua RCO na kuacharaza risasi yake na Ganza. Alizungumza vile RPC huku wale askari nao walikuwa wanaonekana kusogea katika eneo la tukio mara baada ya kushuka kutoka kwenye yale magari. Daniel alionekana kujaribu kumzuia mama yake asisogelee kule walikokuwa akina Haule.
Hapana mama, hebu subiri kwanza. Ujue eneo hili bado sio salama kabisa mama, alizungumza vile Daniel ambaye alikuwa ameshikwa mkono na Judith, lakini kutokana na kutokuwa na uwezo na nguvu za kumzuia mama yake, mama yule aliendelea tu na safari yake kuelekea kule ambako alikuwa kina Haule, ambao licha kwamba alikuwa anaamini kuwa kila kitu kimeenda sawa kwa upande wao, lakini walikuwa wanajiuliza kama kina Daniel hawajakutana na ile BMW jeusi. Na kumbe mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo kina Haule, upande wa barabara ya kuelekea mjini likaonekana BMW jeusi lilikuwa linatoka kichakani, na ilikuwa ni muda mfupi mara baada ya msafara wa magari mawili kukatiza na kuelekea katika eneo la tukio. Lazima tumpate Samson kabla hajashtuka na kutoroka, alizungumza vile Jensen ambaye sasa ndo alikuwa ni dereva. Alizungumza vile Jensen ambaye kwa sasa ndo alikuwa ni dereva ndani ya BMW jeusi, na huko ndani ya gari hilo walikuwemo Mama Tina pamoja na Dr. Mlindo, kwa maana kwamba ndio waliokuja na gari hilo mwanzo. Utawapataje sasa kirahisi, ama unajua mahali walipo? Maana wao ni watu muhimu sana kwenye kesi, aliuliza vile Mama Tina, huku Jensen akiwa anakamata barabara ile ya vumbi na kukanyaga mafuta kwa nguvu kuelekea mjini. Usiwe na wasiwasi kabisa juu ya hilo, mwendo wao upo hapa hapa, alizungumza vile Jensen, na kulikuwa anaonyesha padi iliyoko kwenye dashboard ya gari ile BMW jeusi ambayo hii ilikuwa inaonyesha ramani yote ya mji wa Songea, ambayo juu yake kulikuwa na kidoti fulani chekundu hivi ambacho sasa kilikuwa kinafuata uelekeo wa barabara ya Mateka msibani kwa Bwana Makombe, na ndiyo njia ambayo walikuwepo wanapita kuelekea mjini. Imekuwa rahisi sana. Imekuwa rahisi sana sana. Kwa hivyo sasa mpango uko vipi? Aliuliza vile Dr. Mlindo huku safari ikiwa inaendelea. Kwa sasa nahisi kuna watu watakuwa wanahitaji kutufuatilia. Kwa hivyo kuna mchezo tunatakiwa kufanya hapa kusudi kila kitu kiende kama kilivyopangwa, alizungumza vile Jensen huku akiwa anazidi kukanyaga mafuta na kulifanya gari lizidi kukimbia zaidi. Taarifa za kupigwa na kunyang'anywa pikipiki kwa bodaboda kule daraja la Mateka zilizidi kusambaa kama ilivyo kawaida kutokana na mitandao ya kijamii. Polisi nao pia walishaanza uchunguzi na kuisaka pikipiki hiyo sambamba na madereva bodaboda wa kijiwe cha Mateka ambao hawa walikuwa wanamfahamu vizuri sana bodaboda huyo mwenzao. Kitu ambacho wengi hawakuwa wanakijua ni kwamba Samson, kijana mwenye machari na akili za unyang'anyi, alikuwa ameiacha pikipiki ile pale hotelini, japo mwanzo alikuwa anataka kumwacha mpenzi wake Kidawa pia pale pale, lakini Kidawa alionekana kuwa mbishi kutokana na kuogopa kukutwa na lolote baya kwa wakati ule, ambapo kulikuwa na dalili nyingi sana za kunyakuliwa na roho za watu walioshiriki mipango ya kumsingizia ubakaji Bwana Yasoni. Kwa hivyo Samson sasa hakuwa na budi kuchukua pikipiki na kisha kupanda mshikaki kuelekea Mateka kwa lengo la kwenda kuiba pesa za lambilambi ambazo hizi sehemu zilipo yeye Samson pamoja na bwana mmoja, Bwana Bushuru, ambaye huyu alikuwa ni mfanyakazi wa Bwana Makombe, ndio walikuwa wanazijua zilipo, maana zilikuwa zinakusanywa na kuhifadhiwa kwenye chumba ambacho kilikuwa kimeteuliwa kwenye moja kati ya kabati la chumba hicho kwa lengo la kufanikisha baadhi ya shughuli za msiba. Na mpaka Samson anaondoka pale msibani zilikuwa zimeshatimia 2,400,000. Yaani Queen nasema kwamba umenipatia wazo zuri sana, alizungumza vile Samson, na huku pikipiki ile waliopanda ilikuwa inazidi kuchanja mbuga kuelekea kule Mateka. Samson alikuwa amekaa nyuma ya Kidawa aliyekuwa amekaa katikati ya Samson pamoja na bodaboda. Nilikuwa na kushangaa sana tu nahangaika wakati mambo yapo huku bwana, alizungumza vile Kidawa kwa kujisifu hivi. Sasa basi wakati wanaingia raundi ya bauti ya Songea Geruzi na kuifuata barabara ya kuelekea Mateka, ambapo hapo alikamata mteremko na kuelekea darajani, ndipo alipopishana na BMW jeusi ambalo hili lilikuwa katika spidi ya ajabu kweli kweli. Lilizunguka ile raundi ya bauti na kufuata uelekeo wa mjini kule ambako wao walikuwa wametokea. Ni kama Samson alitaka kutilia mashaka gari hilo, lakini akalipotezea tu na wakaendelea tu na safari yao kama kawaida. Walikuwa wanashuka mteremko wa Mateka kwa mwendo wa taratibu kutokana na barabara yenyewe kuwa kipindi hicho kwamba huwa inakuwa ni mbaya kidogo. Dakika chache baadaye waliingia katika eneo la msiba, na bodaboda ambaye walikuwa wameshamweleza kwamba atawaleta pale na kuwarudisha kule hotelini alisimamisha bodaboda yake karibu na eneo ambalo kulikuwepo na hema, yani waliwavuka bodaboda wengine waliokuwepo pale msibani. Sasa Queen, naomba nisubiri hapa hapa na kuja sasa hivi, alizungumza vile Samson na kisha akaanza kuondoka kuelekea ndani. Usichelewe basi Samson, si unaona mwenyewe mida imeshaenda hii, alisisitiza vile Kidawa huku akiwa anashuka kutoka kwenye pikipiki. Wawili hawa hawakujua kabisa kilichokuwa kinaendelea kwenye kundi la madereva bodaboda ambao hawa walianza kunong'onezana huku akiwa anamuonyesha Samson vidole, lakini ile Samson akiwa anaingia katika eneo hilo Kwanza akafuatwa na watu kama sita hivi ambao hawa walikuwa wanahitaji kujua mwili wa marehemu utaingia saa ngapi na mazishi yatakuwa ni saa ngapi, maana Samson alikuwa ni mmoja kati ya watu wakubwa tu pale kwenye mazishi. Na msubiri bosi Ganza, yeye ndio anashughulikia masuala ya mwili, alidanganya vile Samson, ambaye mara baada ya pale alielekea moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa anahifadhia fedha za lambilambi bila kujua kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anamfuata, na alikuwa ni yule mfanyakazi wa Bwana Makombe ambaye huyu alikuwa anamsubiri kusudi amjuze juu ya muda wa kuwasili mwili wa marehemu na muda wa kwenda kuzika utakuwa ni muda gani. Samson yeye sasa mara baada ya kuingia mle chumbani akaenda moja kwa moja mpaka kwenye drawer na kisha kuziona zile pesa zipo kama zote hivi. Hakutaka hata kuhesabia zile kwa kiasi gani au zile kwa zimepungua au zimeongezeka. Akachukua bahasha ya kaki iliyokuwepo pale na kisha kuanza kuzisunda ama kuzipakia zile pesa kwenye bahasha. Alipomaliza akageuka na kisha kutaka kuondoka, lakini ile tu anageuka alikutana na yule jamaa mfanyakazi wa Makombe akiwa amesimama tu anamtazama kwa mshangao Samson. Kaka vipi, mbona kama unaenda kinyume na? Kabla hata hajamaliza kuzungumza akastukia akiwa anavamiwa kwa nguvu sana na Samson. Kila kwa kitendo bila kutarajia akabamizwa kwenye kingo ya mlango, kitendo ambacho kijana huyu hakupata kabisa hata nafasi ya kupiga kelele. Alijibwaga chini pale pale huku akiwa anavuja damu nyingi sana kisogoni. Kisha Samson akamkokota na kumsweka kwenye uvungu wa kitanda na kuwa na muda mrefu wa kuendelea kubaki pale eti kufutafuta zile damu. Akatoka mle chumbani akiwa na fuko la hera mkononi mwake. Mama Danieli aliangua kilio kikubwa sana mara baada ya kumwona mume wake Bwana Lugembe akiwa katika hali mbaya sana. Ni kama hakuwa na miguu Bwana Lugembe, na sio Mama Danieli peke yake, hata Danieli pamoja na Judith pia nao waligeuka pembeni na kulia kimya kimya tu, maana hali ya baba yake yani mzee Lugembe ilikuwa inatisha kweli kweli muda ule. Askari wapakizeni kwenye gari muwaishe hospitali haraka, alisisitiza Velesta Fofsa wakati askari wakipakiza wakina Ganza kwenye gari la polisi waliokuja nalo kwa ajili ya kuwaisha hospitali. RPC akamweleza Daniel kile ambacho kilikuwa kimemkuta baba yake kwamba yeye pamoja na mwenzake Ganza walikuwa wamenusurika kuuawa na chui mchafu. Bahati nzuri bwana Chui aliyemteka baba yako ndo huyo hapo, alizungumza pale RPC akiwa anaonyesha wale vijana ambao tunaweza kuwaita walikuwa na majambazi, walikuwa wametapakaa pale chini pamoja na polisi waliouawa kwenye shambulio hilo. Daniel akatazama kwa makini sana watu wale kisha akamtazama RPC. Lakini RPC huyu sio chui mchafu huyu, alizungumza vile Daniel kwa sauti iliyokuwa imechanganyikana na machungu ndani yake. Sasa juu ya hilo sisi hatuwezi kujua. Labda sasa wewe pamoja na babako ndo mtaweza kutueleza chui mchafu ni nani, na huyo ambaye sisi tunamuona ndo chui mchafu ni nani pia, alizungumza vile RPC huku akiwa anaelekea kwenye gari. Daniel akatulia kidogo na kisha akamtazama Tina. Tina, jinsi na yuko wapi? Tina akamtazama mzee Haule ambaye huyu alikuwa anaelekea kwenye gari la Lugembe ambaye yeye pamoja na wenzake wakati ule mara baada ya kusikia swali la Danieli waligeuka na kumtazama Tina atajibu kitu gani. Jinsi na kuweza kuja huku kwa sababu alikataa, aliogopa, alijibu vile Tina ambaye aliona kwamba jukumu la kujibu swali hilo la Danieli alikuwa ameachiwa yeye. Tina, mimi najua kwamba haya yote unayajua, lakini ameacha mpaka babangu anafika katika hatua hii bila kunijulisha, alizungumza vile Danieli kwa kulalamika kweli kweli. Sauti yake ilikuwa inaonyesha machungu makubwa sana ndani yake, na pale pale Haule akadakia, kijana, kuwa kama askari mzoefu sawa sawa, na uwe mvumilivu vile vile kama Tina alivyovumilia wakati baba yako alipotuma watu kusababisha ajali kwa Dr. Benson ambaye ni baba yake na Tina. Alizungumza vile Haule kisha akaamuru Tina ingia kwenye gari tayari kwa safari ya mjini. Tukirudi sasa kule msibani ambako wakati wa vijana wale wa bodaboda walikuwa wanazidi kuonyeshana vidole Samson kwamba ndiye mtu aliondoka na kijana wa bodaboda aliyekuwa ameuawa, na walichukua maamuzi ya kupiga simu polisi kuwajulisha kwamba mshtukiwa wa kwanza alikuwa ni Samson na kwamba sasa alikuwa pale msibani, kwa hivyo waje wamchukue. Tayari Kidawa alikuwa ameshaanza kuona dalili ambayo japo hakuijua ilikuwa ni nini, lakini aliona wale vijana walikuwa wamejikusanya vikundi vikundi kiasi mmoja au bodaboda kuja kumnongoneza jambo ile bodaboda aliyokuwa amewaleta. Kiasi cha mmoja kati ya bodaboda kuja kumnongoneza jambo ile bodaboda aliyokuwa amewaleta pale akina Samsoni, ambaye mara baada ya kunongonezewa aligeuka pale pale na kisha kumtazama Kidawa kwa macho ya mshangao ya uoga kweli kweli, japo alijitahidi sana kujikausha asionekane vizuri kwamba alikuwa ameshangaa na kisha kuogopa. Kwa wakati bodaboda wakiwa wanasubiri polisi waje kumdabua Samsoni pale pale msibani, Kidawa sasa aliona kwamba ule ndio ulikuwa na wakati wa kwenda kumshtua Samson kwamba kama kuna baya lolote alikuwa amelifanya basi waondoke mara moja tena kwa njia za panya.
Naomba nisubiri basi nimshtue mara moja tuondoke. Kidawa alimweleza pale yule bodaboda na kuelekea kule ambako alikuwa ameelekea Samsoni, lakini hakufika mbali akamwona Samson akiwa anatoka mle ndani huku akiwa ameshikilia kimfuko fulani vichaka mkononi, lakini akazidi kumfuata kusudi amzuie warudi ndani wakatafuta njia nyingine ya kutokea. Wawili wale walikutana katikati, Samson akamdaka Kidawa mkononi. Unaenda wapi sasa Kidawa? Mimi huko ndani nimeshaharibu tayari, aliuliza vile Samson akiwa anamuongoza Kidawa kurudi kule ambako alikuwa ametokea, yani kule kwenye bodaboda ambayo walikuwa wamekuja naye, ambayo walikuwa wanamuona mbele yao. Samson, nadhani uko nje ya kufai kabisa. Kwani umefanya kitu gani? Aliuliza vile Kidawa huku akiwa anaongozana na Samson aliyekuwa amemshika mkono, na huku alikuwa ameshafika kwenye eneo la wazi kabisa walikuwa wanaifuata ile bodaboda waliokuwa wamekuja nayo. Kuna nini na maana kwamba wameshanishtukia tayari? Aliuliza vile Samson kwa mshangao, na kwa alikuwa anainua macho yake na kisha kuwatazama bodaboda ambao hawa walikuwa wanamtolea macho tu Samson, ambapo akajua kwamba hapakuwa na usalama pale, ambaye zaidi tayari alikuwa ameshafika katika eneo la wazi. Samson akajua kabisa kwamba kilikuwa kimeshanuka na sio jingine, lilikuwa ni tukio lake la kumuua bodaboda kule mtoni alilokuwa amelifanya muda mchache uliopita. Hapa sasa tujifanye kama hatujui hivi, alafu tuondoke zetu taratibu, alizungumza pale Samson huku akiwa anaanza kupiga hatua kuelekea ilikokuwa barabara, lakini akawaona bodaboda wakiwa wanaanza kuachia pikipiki zao na kuwafuata, lakini kufumba na kufumbua, yani ghafla binevu, ukasikika mlio mkali wa honi ya gari sambamba na muungurumo wa gari hilo. Ile tu anatazama likaonekana gari aina ya Toyota Noah jeusi ambalo Samsoni pamoja na Kidawa walilitambua mara moja kwamba lilikuwa ni gari la Ganza. Lilikuwa linaingia pale msibani kwa spidi ya hatari, huku lilikuwa linatimua vumbi. Wale bodaboda wakatawanyika na gari likasimama karibu na kina Samsoni, na kwa mlango mkubwa wa nyuma ulikuwa unafunguliwa. Hapo Samson pamoja na Kidawa hawakujiuliza mara mbili mbili, wakaona kwamba ule ndio ulikuwa ni wokovu wao walikuwa wamewatembelea. Wakaingia kwenye gari haraka bila kujiuliza ni nani aliyekuja na gari hilo, na kisha gari likapigwa chauani na kurudi kinyume nyume kwa spidi kama ya mbele hivi, na kisha likachora duara kwa 360 kutazama mbele, halafu likaondoka kwa spidi ya ajabu sana, huku lilikuwa linapishana na gari la polisi ambalo hili lilikuwa na askari kadhaa waliokuwa wamekuja kwa lengo la kumkamata Samsoni. Walikuwa na wale waliopigwa simu na bodaboda kwamba waende kumkamata Samsoni ambaye huyu ndio aliyekuwa amefanya tukio kule mtoni la kumpiga yule dereva bodaboda ambaye yeye binafsi alikuwa nadhani kwamba bodaboda yule alikuwa amefariki. Askari wale nusu wagonge bodaboda waliokuwa wanajaribu kulifukuza hilo gari. Ni kama polisi nao pia walishangaa kuwaona bodaboda wakiwa wanajaribu kuliandama lile gari Toyota Noah ambalo hili lilikuwa linafahamika vizuri kwamba lilikuwa ni gari la Bwana Ganza, na huku wengine walikuwa na dereki kurusha mawe. Polisi walisimama haraka na kisha kuuliza, vipi, amefanya kitu gani huyo mzee ambaye mnamfukuza? Aliuliza vile polisi kiongozi mwenye nyota mbili ambaye alikuwa amekaa siti ya mbele. Amepanda Samson wa Makimakulu Gaumo, yule mwizi wa bodaboda yule aliyekaba kule darajani, alijibu vile mmoja kati ya bodaboda huku akiwa anatazama vumbi tu lililokuwa linatemuka kuelekea mjini. Ina maana kwamba huyu mkabaji ndio ameondoka na hilo gari? Aliuliza vile yule inspekta, lakini kabla hajajibu akatoa amri kwa dereva kwamba ageuze gari haraka la polisi na kisha kulifukuza lile Noah nyeusi. Na ikawa vile kama ambavyo amri ilikuwa imetoka. Toyota Land Cruiser la polisi likageuza haraka na kisha kuanza kutemua mbio kulifuata Toyota Noah jeusi ambalo hili walikuwa na meno kwamba lilikuwa limekuja kumtorosha Samson ambaye alikuwa na tuhuma za ukabaji na uporaji wa pikipiki, gari ambalo hawakuliona kabisa mbele yao zaidi ya kuona tu vumbi mbele yao. Pale msibani hali ilikuwa ni ya mshangao tu, karibia waombolezaji wote wa kike na wa kiume walisogea barabarani kuangalia kilichokuwa kinaendelea, kilikuwa na kitu gani. Na tu aliposikia kwamba kijana aliyekuwa anasimamia shughuli za pale msibani, yani kijana Samson, amebainika kwamba ndiye aliyemkaba dereva bodaboda kule mtoni, walikuwa wanazidi kushangaa sana, hasa walipoamini kwamba Ganza ndiye aliyekuja kumtorosha kijana huyo, sababu ya gari hilo ambalo lilikuwa limekuja pale walikuwa wanatambua kabisa kwamba lilikuwa ni gari la Bwana Ganza. Si aliingia hapa ndani haraka tu na kupitiliza kwenye kile chumba, alizungumza vile mmoja kati ya watu waliomsimamisha mwanzo akiwa anataka kujua ratiba ya mazishi iko vipi. Ndio bwana, na tena sio alikuwa anafuata kitu gani kule, aliuliza vile mwingine. Na kuna yule kijana mwingine alimfuata kule, hebu tumtafute yule tumuulize alikuja kufanya nini, maana kama ni mhalifu inawezekana kwamba ameenda kufanya lolote huko ndani, alizungumza vile yule ambaye aliuliza mwanzo. Na pale wakaanza kumtafuta yule kijana mwingine mfanyakazi wa Bwana Makombe ambaye huyu walimtafuta bila mafanikio. Walikuwa wanataka kumuuliza Samson alikuwa amefika pale kufanya kitu gani.
Na dakika za mwisho kabisa waliamua kwenda kumtazama kwenye kile chumba alichokuwa ameingia kumfuata Samsoni, na ndipo sasa walipobaini kwamba kijana huyu alikuwa ameuawa na shutuma zote akapewa Samson, ambaye walikuwa naamini kabisa kwamba alikuwa ameshakimbia. Msichana Latifa mara baada ya kuhakikisha kwamba wakina Samson pamoja na Queen wameshaondoka zao, akajitoa pale uvunguni mwa kitanda na kisha kuchungulia dirishani ambako huko aliweza kuwashuhudia wawili wale walivyokuwa pikipiki na kisha kuondoka zao kuelekea msibani kama alivyokuwa amesema, maana aliweza kuwasikia vizuri wakiwa wanapanga kwamba wanafanya vile. Alipojiridhisha kwamba walikuwa wameshaondoka, ndipo Latifa sasa alipotoka kule chini ya kitanda pamoja na briefcase aliweka kitandani, akaitazama ile bastora pia aliyokuwa nayo ambayo hii ilikuwa imelala tu juu ya miburugo tu ya noti za 10,000 10,000, na kisha alitoa na kuweka juu ya kitanda, alafu akaanza kuzihesabia zile pesa ambazo hizi zilikuwa ni mabunda 10 na kila bonda ilikuwa ni shilingi 100,000 moja, ambapo alibaini kwamba jumla ilikuwa ni milioni 1 ambayo hii ingemsaidia sana, maana ukiachilia mbali shida ambayo alikuwa nayo, lakini alikuwa ameona kwamba kulikuwa na dalili ya mambo kutokuwa sawa sawa kwa mpenzi wake Ganza, ambayo huyu licha ya marafiki zake pamoja na washirika wake wengi sana kupoteza maisha, lakini siku hizi tatu amekuwa haelewi kabisa jinsi maisha ya mpenzi wake huyu alivyokuwa yanakwenda, na pia kitendo cha Samson pamoja na Kidawa kuamua kupekua kwa lengo la kuiba na kukimbia, ongeza na tukio la kutekwa kwa Lugembe, nalo likazidi pia kumfanya Latifa amini kwamba mpenzi wake Ganza alikuwa katika matatizo makubwa sana, na alihisi kwamba inawezekana huo ndio ulikuwa ni mwisho wa mapenzi yao na bata ambazo alikuwa anakula. Latifa alipomaliza kuzihesabia zile pesa na kisha kuzihifadhi vizuri, alianza kuhangaika kulifungua lile briefcase bila mafanikio. Mwisho aliamua tu kuachana nalo akiwa anachelewa kwamba atakutwa na kina Samsoni ama atakutwa na kijana ambaye mara kadhaa huwa anavamia pale hotelini na kufanya mauaji, na Captain Chimchafu. Kwa hivyo Latifa kalibwaga kitandani lile briefcase na kisha kuondoka zake kushuka chini, na alikuwa na funguo za ofisi ya Ganza zile za sherifu, kitu ambacho hata yeye hakuweza kabisa kujua ni kwa nini alijikuta akiwa anapitiliza ghorofa ya tatu na kushuka chini kabisa ambako huko alikuwa bodaboda na kisha kuelekea Lisaboni. Msafara wa magari ya polisi pamoja na magari ya kiraia uliokuwa unatokea upande wa Ndilima Itembo uliingia mateka wakiwa 9, pamoja na yale magari ya Kidubu ambayo haya ilibainika kwamba alikuwa amefichwa porini, na kwa magari mawili yalikuwa yametangulia mbele kabisa yakiwa na spidi ya ajabu kweli kweli. Yalikuwa yameacha magari mengine 7 yakiwa yanakuja nyuma taratibu. Magari yaliyotangulia lilikuwa ni gari la Judith la Toyota IST, na hili walikuwa wamepanda Daniel pamoja na mama yake. Lilikuwa linaendeshwa na Judith mwenyewe, na pia gari la polisi ambalo hili liliwabeba kina Ganza pamoja na Lugembe walikuwa wanafuatwa na magari 7 nyuma yao, umbali wa kilomita kama 2 hivi nyuma, akiwa anatembea taratibu, ambapo haya mawili yake yalikuwa yamebeba pikipiki na mengine ambayo kati yao yalikuwa yanavutwa, na mengine kutokana na kushambuliwa vibaya na risasi yalikuwa yamebebeshwa miili ya askari wale vijana wahalifu 7, yani wale vijana 6 waliokuwa washambuliaji wa Captain Chui Mchafu Feki, na pia walibeba na mwili wa SSP Frederick Kidubu ambaye huyu alikuwa amefariki muda mrefu tu. Na msafara ulikuwa ni wa taratibu sana. Wa kwanza kupita pale msibani walikuwa na kina Daniel ambao hawakutaka hata kusimama na kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, maana lengo lao lilikuwa ni kuwahi hospitali tu kuwapeleka wagonjwa wao. Lakini dakika 10 baadaye msafara mwingine wa polisi uliingia katika eneo hilo na uliwakuta vijana wengi sana walikuwa wamesimama barabarani na kuna jambo walikuwa wanajadili. RPC akaamuru msafara usimamishwe na ukasimama, na pale wakapewa habari juu ya matukio mawili yaliyokuwa yametokea. La kwanza ni kukuta bodaboda kule darajani, lakini la pili ni kukuta kwa mwili wa kijana wa Makombe kule chumbani. Na huyu mhalifu sasa yuko wapi? Aliuliza vile RPC, na kisha mmoja wa mashuhuda akasimulia jinsi gari la Bwana Ganza lilivyokuja kuwachukua Samson pamoja na mwanamke wake. Hapo mapacha wale watatu wakatazama na kwa mshangao na kujikuta wakiwa wanaangua kicheko tu. Shenzi kabisa. Yaani kijana ni mtu mbaya sana huyo, alizungumza vile Bwana Haule, na kisha kuwataka wananchi wa watulivu tu, maana juhudi zinafanyika kumtafuta mhalifu huyo. Mara baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa ameukagua mwili wa yule kijana na kuupakiza kwenye gari, waliondoka zao tu na kuelekea mjini. Nadhani msikilizaji utakuwa na hamu sana ya kujua kilichomkuta Samson pamoja na Kidawa. Basi ilikuwa hivi. Samson alipoliona ile gari la Ganza linaingia pale msibani, aliona kabisa kwamba mkombozi wao alikuwa amefika kwa maana moja tu, kwamba likisha simama aingie kwenye gari haraka na kisha kuondoka nalo akimwacha Ganza mwenyewe. Japo ni tendo ambalo lilikuwa linahitaji uharaka wa hali ya juu sana, Maana bodaboda tayari walikuwa wameshaanza kumsogelea huku akiwa anaonyesha walikuwa wenye hasira kali kweli kweli. Lakini kilitokea kitu ambacho yeye alikiona kwamba ilikuwa ni bahati ya pekee kweli kweli. Maana gari hilo lilipoingia tu likawatawanya bodaboda wote pale. Mlango ulifunguliwa kwa haraka na kionyesha wazi kabisa Ganza alikuwa amekuja kwa lengo la kumsaidia Samson, na bila kujiuliza kwamba imekuwaje ama Ganza amejuaje kama kuna msaada ulikuwa unahitajika. Samson akaingia kwenye gari haraka na kisha akamvuta Kidawa wake, na kisha mlango ulifungwa na gari likaondoka kwa fujo kama zile ambazo alikuwa amekuja nazo. Samson pamoja na Kidawa wakawatazama bodaboda waliokuwa wanajaribu kuliandama gari hilo bila mafanikio, na mwisho akaona tu vumbi zito nyuma yake huku gari lilikuwa linayoyoma. Pale Samson akaachia kicheko kikubwa sana cha ushindi sambamba na Kidawa. Wapuzi kabisa hawa. Walizana kwamba watatushika kirahisi, si ndio? Alizungumza vile Samson huku akiwa anagonganisha mikono ikiwa ni ishara ya kupongezana. Lakini ghafla wakashtuka na kumtazama mtu aliyekuwa pembeni yao. Waligundua kwamba alikuwa ni mwanamke, mwanamke ambaye Samson alimtambua mara moja kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye walishawahi kumjadili sana pamoja na mabosi wake. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Mama Tina. Hapo akili ya Samson ikazizima kidogo. Alimtazama dereva alikuwa ni nani. Akagundua kwamba dereva alikuwa ni Jensen, mtoto wa bosi wake wa zamani, bosi ambaye kwa sasa yupo gerezani kwa kosa ambalo alifanya yeye mwenyewe Samson kwa kushirikiana na mabosi zake pamoja na Kidawa ambaye naye yuko naye ndani ya gari hilo. Brother Samson, ni mimi Jensen, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu na ya upole kweli kweli, kwa akiwa anaendesha gari kwa spidi kali. Mama, ina leo nimeruka mkojo, nimekanyaga. Yaani nimejiingiza mwenyewe mikononi mwa hawa jamaa. Ama watakuwa wachawi nini? Alikuwa anawaza pale Samson asijue kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Ina maana kwamba kama ile gari analo huyu mshenzi, basi tayari yake na Ganza watakuwa wameshakufa. Alikuwa anawaza pale Samson huku akiwa anatazama mlango wa gari. Nadhani wazo lake kubwa lilikuwa ni kwamba afungue mlango na kuruka nje atoroke. Lakini kwa spidi ambayo gari hilo lilikuwa linatembea, alijua kabisa kwamba kama angefanikiwa kutoroka basi kifo chake kingekuwa ni kibaya zaidi kuliko hata mabosi wake wote waliokufa. Usijaribu kufanya hilo ambalo nawaza. Kwanza utaweza kufa, lakini pili utaingia gerezani ukiwa kilema, kitu ambacho sipendi kikutokee. Nataka ukatumikie ukiwa mzima mzima kabisa. Alizungumza yule Jensen kwa sauti ile ile ya upole kiasi cha kumshangaza hata Samson mwenyewe, na akawa anajiuliza maswali, alikuwa amejuaje kama alikuwa anafikiria kuruka? Wakati ule Kidawa alikuwa ametulia tu na alikuwa anahisi ameshaingia kwenye siku zake kutokana na mshtuko aliokuwa ameupata. Lakini Jensen, unajua kwamba mimi nilikuwa ni mtumwa tu, sina kosa lolote, nilikuwa nalazimishwa kufanya. Alilalamika vile Samson ambaye alikuwa amelegeza sauti kusudi aonewe huruma. Lakini wewe ulijaribu kumuua mume wangu mshenzi wewe, alizungumza vile Mama Tina kwa sauti iliyokuwa imejawa na hasira. Samson akamtazama Mama Tina huku akiwa analegeza uso pamoja na macho na midomo pia. Alikuwa anaonyesha huruma Samson, lakini ndio kwanza sura ilikuwa inachekesha tu. Kama nilivyosema mwanzo mama, mimi hayo yote ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa natumwa tu. Alizungumza vile Samson huku akiwa anatamani aliye kidogo pengine angeonewa huruma na kuachiwa. Lakini ukweli ni kwamba achilia kilio cha wazi ambacho alikuwa nacho Samsoni, yani hata tone la chozi tu halikuwa linamtoka katika macho yake. Alikuwa anatamani hata kujiwekea pilipili machoni kusudi atoe machozi aonewe huruma, lakini hakuwa na bahati kama hiyo. Kwa hivyo akawa ni mtulivu tu na kuendelea kusikiliza mashtaka aliyokuwa anasomewa huku gari lilikuwa linaendelea tu kuyoyoma. Lakini mimi kipindi kile jinsi nilikuwa ni mdogo kabisa, walinidanganya tu, mimi sikuwa naelewa chochote ambacho nilikuwa nafanya. Alizungumza vile Kidawa ambaye kiukweli alikuwa anajua adhabu itakayofuata kwa kosa la ushiriki wa uonevu ule wa kumsingizia ubakaji Bwana Yasoni. Kuna mtoto gani anaweza kuingiliwa kimwili na kumsingizia mtu mwingine? Halafu baada ya hapo sasa akaendelea kuingiliwa na mtu yule yule ambaye alimuingilia kwa starehe zake. Aliuliza vile Mama Tina kwa hasira, na kabla Kidawa hajajibu tayari alikuwa ameshapigwa na kofi zito sana usoni na kisha katulia akiwa analia tu. Jamani, jamani, sisi tulilazimishwa tu. Tulilazimishwa kufanya hivyo, wala hazikuwa ni hiari zetu. Alizungumza vile Samson safari alikuwa amefanikiwa kuachia kilio cha kizushi kama vile ulishawahi kumfumania mwizi sugu na kuona vile ambavyo alikuwa analia kiuongo. Kimya we mbwa. Yaani iwe isiwe, lazima ukionyesha mkatakuni. Alizungumza vile Mama Tina kwa sauti iliyokuwa imejaa hasira kweli kweli, na kuelekea na shusha kitako cha pisto kwenye kichwa cha Samson ambacho hiki hakikumwacha salama, maana muda ule ule damu zilianza kuchuruzika kwenye kichwa cha Samson ambaye alipiga kelele huku akiwa anashika kichwani, na alipoona ubichi ubichi wa damu akamtazama Jensen. Jensen, naona huyu mama anavyonifanya. Naomba mnisamehe jamani. Mimi nilazimishwa tu kufanya yale yote ambayo nilikuwa nafanya. Alikuwa analalamika vile Samson kwa akiwa anadhania kwamba huruma kubwa ipo kwa Jensen, kijana ambaye alikuwa ameishi naye kwa miaka mingi sana iliyopita, na alikuwa anaamini kwamba kijana huyu ambaye alikuwa ni mnyonge na aliyekosa makazi mara baada ya babake kwenda jela, basi atamsamehe tu kwa kulialia vile. Samson, ina maana kwamba ulilazimishwa kutaja sehemu ambayo ningekimbilia mimi mara baada ya kumchukua baba yangu? Maana nakumbuka mlishindwa kuja kuniwa pale nyumbani usiku. Si ndio wewe ulisema kwamba unapajua sehemu ambayo nitakuwa nimekimbilia kule mashambani? Aliuliza vile Jensen huku akiwa ameshaishika barabara kuu inayokwenda mikoa ya kusini ya Lindi pamoja na Mtwara upande wa mashariki mwa mji wa Songea. Hapo Samson akashindwa kabisa kujibu, na hata kile kilio cha uongo alichokuwa nacho kilikata pale pale na kubakia mdomo wazi tu. Alishindwa kabisa kuamini kwamba Jensen alikuwa anakumbuka mambo hayo yote. Ilikuwa ni zamani kabisa. Na kwa sasa wana majibu, si ndio? Lakini tutaendelea tu kuelewana. Alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu kabisa. Ungesema kwamba alikuwa anazungumzia jambo fulani la kawaida tu, lakini kumbe alikuwa serious katika moyo wake. Daniel alifika hospitali na kisha kuwakabidhi wagonjwa, ambapo wapo waliokimbizwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi na kuanza kupatiwa matibabu, na nusu saa baadaye waliingia kina Haule wakiwa na wale marehemu na wale majambazi pamoja na askari. Wakati askari walikuwa wanashusha marehemu, wao walielekea kwenye chumba ambacho kina Lugembe walikuwa wanapatiwa matibabu, na pale nje ya chumba walikuwepo akina Daniel pamoja na mama yake pamoja na Judith. Muda wote mama Daniel yeye alikuwa analia tu na kulaumu kweli kweli tabia ambayo mume wake alikuwa nayo. Daniel mwanangu, mimi nilikuwa nakuuliza mara nyingi tu kila siku nini kinaendelea, wewe ulikuwa unanificha. Hebu ona sasa leo kilichotokea mwanangu. Alikuwa anasikitika vile na kulalamika mama Danieli, lakini wakina Haule pamoja na RPC na staff officer wao wakiongozana na Inspector Tina walikatiza bila kuzungumza lolote lile, maana walijua kabisa kwamba kama watasema lolote walikuwa wananunua kazi ya kuanza kubembeleza tu. Kule ndani walikuta matibabu yanaendelea, na kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ni kuiondoa miguu ya Ganza pamoja na Lugembe, maana madokta sita, mmoja wao akiwa ni Dr. Talas pamoja na wasaidizi wengine waliokuwepo mle ndani, walisema kwamba kwa jinsi mifupa ya miguu ile ilivyokuwa imechakazwa na risasi isingeweza kabisa kutibiwa na kurudi katika hali ya kawaida. Basi dokta, sisi tunaomba watu hawa wamfanye kila ambalo linawezekana watibiwe na wapone, maana ni watu muhimu sana katika ushahidi wa kesi moja muhimu sana. Alizungumza pale RPC kabla hajaondoka na kuelekea ofisini kuandaa taarifa ya kifo cha Kidubo. Mashariki mwa mji wa Songea, kilomita 6 kutoka mjini, ndani ya misitu mikubwa ya chemchemo iliyo pembezoni mwa milima ya Matogoro. Ndani ya msitu huo, kilomita 1 kutoka barabara ilipo, walionekana kina Jensen, Dr. Mlindo pamoja na Mama Tina ama Nesi Isabela wakiwa wamesimama tu mbele ya mti mkubwa. Walikuwa wanatazama Samson pamoja na Kidawa waliofungwa kwenye mti ule mkubwa kwa namna tofauti. Wakati Kidawa alikuwa amefungwa mkono juu huku miguu ikining'inia, huku Samson alikuwa amefungwa miguu juu kichwa kikiwa kinaning'inia na midomo yao ilikuwa imezibwa tu na kitambaa. Samson pamoja na Kidawa, mlifikiria kitu gani kumfanyia vile ambavyo mlimfanyia baba yangu wakati alikuwa ni mtu mwenye msaada sana kwenu? Mama, kuna kitu aliwakosea? Aliuliza pale Jensen kwa sauti ya upole. Kama ungekuwa karibu na kumsikia Jensen, hakika ungesema kwamba karibu alikuwa anawaachia, kwa jinsi sauti kijana huyu ilivyokuwa ya upole kiasi Samson mwenyewe alikuwa anaamini kwamba huyo hakuwa chui mchafu kabisa. Jensen, mimi nilazimishwa kufanya hivyo. Ningekuwa ni kwa mawazo yangu nisingefanya kabisa. Alizungumza vile Samson huku Kidawa akiwa analia muda wote tu. Samson, mimi nilikusikia ukisema kwamba unajua nitakapokimbilia, na ukawaambia kina Ganza kwamba nitakimbilia shambani, na mkaja kunitafuta usiku ule ule. Je, na hilo nalo lilazimishwa kulisema? Aliuliza pale Jensen kwa sauti ile ile ya upole, na kuelekea anapekua kwenye kibegi kidogo cheusi na kuibuka na kisu cha mkunjo ambacho hiki kutoka nimeanza kumuona nacho kijana huyu sijawahi kabisa kuona akiwa anatoa harafu kikiwa kinarudi bila kufanya kazi. Naomba nisamehe sana Jensen, aliomboleza pale Samson. Na wakati wale wote wakina Mama Tina walikuwa pembeni tu, walikuwa wanatazama tu mahojiano, huku Mama Tina alikuwa ameshikilia silaha yake aina ya M17. Na kuhusu ajali uliyomsababisha mume wangu, je, Na yule lazimishwa kuifanya, si ndio? Aliuliza vile Mama Tina huku akiwa anamsogelea Samson ambaye alikuwa anamtwika na kile kitako cha bunduki. Yaani mlitaka kuniua kwa kunichoma moto wa shenzi nyie? Alizungumza vile Mama Tina huku Samson akiwa anapiga kelele kwa maumivu ya kitako kile cha bunduki ambacho alikuwa ametandikwa nacho kifuani. Jamani, mimi nilikuwa ni mdogo sana. Nilikuwa sijui lolote lile. Ni kama walikuwa wamenidanganya tu. Na tena mimi ndo nilienda kumwambia ukweli kabisa yule inspekta wa polisi yule kwamba mimi nilikuwa mtoto wakati nafanyiwa vile. Alizungumza vile haraka haraka Kidawa mara baada ya kuona kilichomtokea Samsoni, na pale pale alikutana na kitako cha bunduki cha usoni. Kaa kimya mshenzi kabisa wewe. Wakati mlifanya hivyo kwa kupanga kabisa na mpumbavu wenu Ganza. Alizungumza vile Mama Tina kwa hasira kweli kweli, na huko Kidawa alikuwa amekata pumzi kabisa kwa sekunde kama tatu hivi. Alikuwa anashindwa hata kutoa sauti. Alikuwa anafuatia kupigwa na kitako cha bunduki tena, na baada ya pale alitoa macho kama vile zezeta. Alikuwa anatazama mbele bila kuona kitu. Kipigo ambacho kama angekuwa mwanamke mwingine basi angeona huruma kabisa, lakini kwa Mama Tina hakuonyesha hata chembe ya huruma kabisa kwa Kidawa. Samson, mimi leo nitakuachia, lakini sitakuacha hivi hivi. Nitakufanyia kitu ambacho kesho tutakiendeleza mpaka siku ambayo babangu atakapotoka jela. Alizungumza vile jinsi alikuwa akiwa anamsogelea Samson akiwa na kisu kile mkunjo mkononi. Habari ambazo zilienea na uzushi mwingi sana kama unavyojua habari za mitandao ya kijamii, lakini habari kamili ilitoka kwenye taarifa ya jeshi la polisi ambayo hii ilitolewa na RPC mwenyewe kama kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, ambaye huyo mara tu baada ya kutuma taarifa ile makao makuu ya polisi Tanzania na kueleza kilichotokea, akawaita waandishi wa habari na kisha kuzungumza nao nje ya jengo la makao makuu ya polisi mkoa. Kama vile taarifa ile ilivyoenda makao makuu ya jeshi la polisi, ndiyo taarifa ambayo hata mkurugenzi wa usalama wa nchi na majukumu ya siri Bwana Haule alikuwa ameitoa kule katika makao makuu ya kitengo hicho. Taarifa iliyoeleza kwamba mtekaji ambaye ni jambazi sugu aliyekuwa anatafutwa na jeshi la polisi kwa muda mrefu, aliyejifanya ni jasusi mkubwa sana duniani, yani Captain Chui Mchafu, akiwa na wenzake sita waliwateka matajiri wawili wakubwa sana hapa mkoani Ruvuma, na katika mapambano ya kuwaokoa wahalifu wale vimetokea vifo vya polisi wadogo wadogo na kamanda wa upelelezi wa jeshi hilo Bwana Kidobo, na kwa matajiri hao wakijeruhiwa vibaya sana katika shambulio hilo. Lakini ustadi mkubwa sana wa Christina Benson alifanikiwa kuwamaliza majambazi wote pamoja na Captain Chui Mchafu feki. Na wakati ule pia matajiri hao wanaofahamika kwa majina ya Ganza pamoja na Lugembe wanatibiwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi kwa makosa mbalimbali likiwemo la kushiriki kumsingizia kesi ya ubakaji Bwana Yaston Victor, lakini pia kushiriki kwa kuficha siri ya mauaji ya msichana Veronica ambaye huyo aliwahi kuwa mfanyakazi wao, pamoja na mauaji mengine mengi tu, lakini pia kujimilikisha mali visivyo halali, kuuza meno ya tembo na madawa ya kulevya na makosa mengine mengi sana ambayo mtajulishwa kila yanapogundulika. Mfano, kuna miaka fulani hivyo walishiriki kuchoma hospitali ya mkoa kwa lengo la kumuua Nesi Isabela na kujikuta wakiwa wanamuua mtu mwingine kabisa kusudi kuficha ushahidi. Na hivi karibuni walijaribu kusababisha ajali kwa Dr. Benson kwa lengo la kuficha ushahidi huo huo. Mengine hatuwezi kueleza zaidi kwa sababu kesi bado zinaendelea na watuhumiwa wengine wanazidi kutafutwa ambao ni Samson pamoja na Bibi Kidawa. Na wakati ambao tunazungumza, Samson anatafutwa kwa makosa mengine mawili, kosa la mauaji huko Mateka pamoja na kosa la kumjeruhi dereva wa pikipiki na kumpora pikipiki. Alizungumza pale RPC ambaye mwisho alimaliza kwa kutoa salamu za pongezi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi ambazo hizi zilikuwa zinampongeza Inspector Christina Benson kwa kazi nzuri aliyokuwa ameifanya na kwamba alikuwa amepandishwa cheo kutoka msaidizi wa inspekta na kwa inspekta kamili. Yaani alikuwa na nyota moja na sasa amepandishwa na kuwa na nyota mbili. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Inspector Christina ambaye alikuwepo katika eneo hilo la makao makuu ya polisi. Alikuwa anatamani tukio hilo lingeshuhudiwa na wazazi wake wote. Kamera za waandishi wa habari zilimwelekea Tina, yeye ambaye muda wote alikuwa anatoa machozi na tabasamu. Mwingine ambaye Tina alitamani sana angemwona eneo hilo alikuwa ni kijana Jensen ambaye kwa sasa alikuwa ndo mpenzi wake. Tina aliinua uso wake na kisha kutazama kundi la waandishi wa habari na askari waliokuwa mbele yake, yani mbele yao RPC na staff officer, na gari la Jensen ambalo lilikuwepo nyuma ya kundi hili la watu ndilo lilikuwa linazidi kumpatia hamu sana Tina kwamba Jensen angekuwepo katika eneo hilo basi angefurahia zaidi. Akaendelea tu kutazama watu waliokuwepo katika eneo hilo. Kamera za waandishi wa habari zilikuwa zinazidi kumulika tu, na furaha akajikuta akiwa anaongeza upana wa tabasamu lake na kupunga mkono wake kwa kundi la watu waliokuwepo mbele yao. Ni sababu aliwaona watu wawili muhimu sana kwake, watu ambao alitamani wawepo wakati ule akiwa anatangazwa kwamba alikuwa amepandishwa cheo kwa utumishi wake ambao ulikuwa umetukuka.
Hapo alikuwepo mama yake na Jensen, yani Bi Serena, ambaye huyu alikuwa amejichanganya tu kwenye makundi ya watu. Wakati ule RPC naye pia aliona tukio hilo la kukaza macho kwenye kundi la watu, akamwona Jensen. RPC alikumbuka kwamba mara ya mwisho Jensen ndio aliyokuwa amechukua funguo la gari ambalo hili ndio lilikuwa limetumika kumtorosha Samson pale msibani asiuawe na wananchi wenye hasira kali. RPC alibunya kidogo na kisha kumnong'oneza staff officer. Kaa tayari kwa tukio jingine tena. Nimemwona kapteni wa jeshi, alizungumza vile RPC, na pale staff officer ni kama alikuwa ameambiwa kwamba kuna hatari inakuja. Staff officer aliinua kichwa chake haraka na kisha kutazama kule kwenye kundi la watu. Ili tu anamuona tu Kapteni Chui. Ghafla eneo zima likazizima na kelele za kuanza kuomba msaada. Nisaidieni jamani, nakufa. Nisaidieni nakufa. Watu wote waligeuka na kisha kutazama kule ambapo kelele zilikuwa zinatokea. Wakawaona askari polisi kadhaa wakiwa wamewabeba watu wawili juu juu wakiwa wameloa damu mwili mzima, na huku sehemu mbalimbali za miili yao zilikuwa na madonda tu ya maana. Wa kiume alikuwa analia muda wote, wa kike alitulia kabisa akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amepoteza fahamu. Mnawaleta wa nini hao? Wapelekeni hospitali kule, alizungumza yule staff officer akiwa anajua kabisa kwamba lile tukio alilokuwa ameambiwa na RPC ndo hilo sasa lilikuwa limetokea. Hapana, msitupeleke hospitali, tuacheni hapa hapa tu, polisi wamesema kesho tena. Alikuwa analia vile yule kijana wa kiume. RPC alimtazama staff officer huku akiwa anajizuia kucheka. Wakati ule kamera zote za waandishi wa habari ziligeuka na kisha kuwamulika kina Samson ambao hawa walikuwa wanapelekwa kwenye gari la polisi. Mmewatoa wapi hao? Aliuliza vile RPC huku akiwa anasogea kwenye gari hilo ambalo walikuwa wanapakizwa kina Samson pamoja na Kidawa. Alikuwa anafuatwa na staff officer pamoja na Inspector Tina na askari wengine. Hapo mmoja wa askari akaanza kueleza kwamba dakika chache zilizopita waliliona gari Toyota Noah likiwa limeegeshwa upande wa nyuma ya jengo la polisi mkoa, na wao walianza kutilia mashaka gari hilo kwa sababu walikuwa wametambua kabisa kwamba mmiliki wa gari hilo alikuwa na Bwana Ganza, ambalo licha mwenyewe kuwa chini ya ulinzi kule hospitali, lakini pia gari hili waliliona kabisa lilikuwa limetumika kumtorosha mhalifu Samson kule msibani. Kwa hivyo sasa askari wakaamua kulizunguka na kulifungua kwa njia ya kulipekua. Walipofungua tu na kutazama ndani, waliwakuta wawili hawa wakiwa katika hali mbaya kama hiyo ambayo walikuwa nayo. Bina maana kwamba licha kwamba walikuwa na majeraha makubwa sana katika miili yao, lakini Kidawa alikuwa amezimia kabisa, na huyo Samson alikuwa amefungwa kitambaa mdomoni. Alisimulia vile moja kati ya askari wale, na kwa muda wote Samson alikuwa analalamika kwamba alikuwa anateseka mno. Akasema basi wapelekeni hospitali chini ya ulinzi mkali. Alizungumza vile RPC, lakini Samson aliyekuwa anaendelea tu kulia akapinga vikali swala hilo. Hapana, mi bora nife hivi hivi, atakuja tena kunichukua. Amesema kwamba kesho tunaendelea tena na atakuwa ananifanya hivi kila siku. Alikuwa analalamika vile Samson. Na RPC na staff officer na wengine waliokuwepo walishindwa kabisa kuzuia vicheko. Walikuwa wanacheka tu kwa maneno hayo ya Samson. Kwa nini wanakufanya hivi? Na ni nani ambaye anakufanya hivi? Aliuliza vile RPC akijua kabisa jibu atakalokuwa amelitoa Samson litakuwa ni ligeni kabisa kwake. Hapana, nikimtaja ndo ataniua kabisa, lakini ni kwa sababu nilimsingizia mzee Yason kwamba amebaka. Alizungumza vile Samson kwa sauti iliyochanganyikana na machungu makali sana ndani yake. RPC akamtazama staff officer na kisha walipeana ishara ya kukubaliana hivi. Akasema basi wapelekeni hospitali ya polisi haraka. Alizungumza vile RPC, na hapo bila kuchelewa safari ikaanza. Na huko alikuwa anaacha kunong'ona kama vile ambavyo alikuwa ananong'ona. Waandishi walikuwa wanaulizana wenyewe tu kwa wenyewe na kupeana majibu pale pale, kwa sababu hata RPC, staff officer pamoja na Inspector Tina walikuwa wameshatawanyika tayari. Ina maana kwamba hawa pia walishiriki kumsingizia huyo mfungwa kwamba alibaka. Ni baadhi ya maneno yaliyosikika eneo hilo wakati wakiwa wanataka kuingia kwenye magari yao. Ndipo RPC sasa alikumbuka jambo hivi. Alisimama ghafla na kisha kutazama kwenye kundi la watu, pengine angemwona tena Jensen, lakini hakuweza kumuona. Akamtazama tena naye hakuwepo vile vile, na akatazama gari la Jensen, yani Toyota Vitz, akaliona ndoo hilo lilikuwa linaingia barabara kuu na kisha kutoweka katika eneo hilo. Taarifa ya mkurugenzi iliwaaminisha makao makuu ya usalama wa nchi na mipango ya siri kwamba chui mchafu hakuwepo kabisa nchini. Lakini chui mchafu aliyesikika katika eneo la Songea muda wote akiwa anafanya mauaji alikuwa ni chui mchafu feki tu, lakini walitoa angalizo kwamba kitengo hicho kinatakiwa kuwa makini sana, maana mtu huyo amekuwa kimya kwa muda mrefu sana, na pengine angeweza kuwa amesharudi hapa nchini sehemu aliyokuwa amezaliwa, na pengine watu watakuwa wanataka kumtumia kwa ajili ya kuharibu amani ya nchi.
Yaani jeshi la polisi sasa liliamua kumtetea Jensen na kupeleka taarifa tofauti kabisa makao makuu ya polisi kwamba chui mchafu aliyekuwepo pale Songea muda wote alikuwa ni chui mchafu feki, sio yule original mwenyewe, na chui mchafu huyo feki ndo yule ambaye alikuwa ameuawa kule na kina Kidubo. Ndani ya gereza kuu la mkoa wa Ruvuma, Bwana Jela akiwa na askari wawili waliongozana nao kuelekea kwenye selo waliokuwa wamefungiwa Bwana Yasoni. Na alipofika alisimama kwenye mlango wa selo hiyo na kisha kumtazama Bwana Yasoni kwa sekunde kadhaa, na hata aliposalimiwa na mfungwa huyo huyo Bwana Jela hakuitikia. Zaidi alisimama tu akiwa anamkodolea macho ambayo kwa haraka haraka ungeshindwa kabisa kutafsiri kama yalikuwa ni macho ya hasira, yalikuwa ni macho ya chuki ama ni macho ya mshangao. Hata wale askari wawili aliokuwa nao pia walishindwa kabisa kumwelewa bosi wao walikuwa wanatazama namna gani vile. Bwana Yasoni, nadhani sasa moyo wako umeridhika kwa haya yote yaliyokuta kina Lugembe, si ndio? Alizungumza vile Bwana Jela kwa sauti tulivu kabisa, lakini ilikuwa haionyeshi kabisa dalili yoyote ya kwamba ilikuwa ni sauti ya amani. Sijafurahia kabisa bado Bwana Jela. Nitafurahi siku ambayo watalipia kile ambacho walikifanya. Alizungumza vile Yasoni kwa sauti ya upole ambayo ilionyesha dalili fulani hivi za kuwa na kiburi. Kwa hivyo mpaka sasa hujaridhika na kilichotokea? Aliuliza vile Bwana Jela kwa mshangao. Nadhani Bwana Jela mpaka sasa hujafahamu kilichotokea. Ungejua kilichotokea usingejaribu hata kunitazama kwa macho hayo ambayo unaitazama sasa. Alizungumza vile Yasoni kwa kujiamini kweli kweli. Hivyo unajua kilichotokea huko nje? Aliuliza vile Bwana Jela kwa sauti ile ile ya mshangao. Sijajua kilichotokea, lakini naamini bado wataendelea kupata shida zaidi hapo mpaka watakapoingia humo jela, na ndipo amani yao itakapopatikana. Alizungumza pale Yasoni ambaye hakuwa na dalili ya utani hata kidogo. Ni kosa gani ambalo umeshindwa kabisa kuelewana na wenzako mpaka umekubali wapitie mateso kama haya? Alilaumu vile Bwana Jela. Meja, mimi siwezi kabisa kukuambia ninachopaswa kukuambia kwa sababu bado mimi ni mfungwa, lakini kiufupi roho zao ni ngumu sana kama roho yako ambayo ulikubali kushirikiana nao kuniangamiza mimi bila kujua wale watu walikuwa wameninyanyasa kiasi gani na wamechukua kitu gani kutoka kwangu. Mimi naomba unielewe tu kwamba sio wao wala mimi. Hakuna kati yetu ambaye angeweza kukubali mwafaka kutokana na kile ambacho kimetokea mwanzo, kitu ambacho sipendi mtu mwingine aingilia wala kuhusishwa, na hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia adhabu yao kwa sababu kile ni kiapo cha damu kilichowekwa na damu yenyewe. Alizungumza pale Yasoni safari hii kwa sauti tulivu kidogo iliyojaa msisitizo, na hata Bwana Jela pia alishtuka kidogo, na bila kuzungumza kitu akaondoka zake kurudi ofisini kwake. Kule katika nyumba ya Jensen iliyoko chini ya ardhi nako mambo yalikuwa sio mchezo. Dr. Benson alifurahia sana kumwona mke wake na mwanaye Tiffah akiwa salama kabisa. Hapo alishangaa sana kuona mabadiliko makubwa sana kwa mke wake, kwamba amekuwa jasiri na amekuwa ni mkatili sana. Wakati huo pia mwanaye Tina alikuwa amejijengea uzoefu mkubwa sana kwenye kazi, na sasa alikuwa amejipatia nafasi ya kuongezewa cheo zaidi katika jeshi la polisi. Na kikubwa kilichompendezesha zaidi Bwana Benson ilikuwa ni kuona mtoto wake anafurahia mahusiano yake pamoja na kijana Jensen, ambao kwa sasa alikuwa anaamua hata kulala pamoja bila kipingamizi kutoka kwa mtu yoyote ule. Kwa ufupi, hata Dr. Benson pamoja na Mama Tina walikuwa wameshabariki kabisa uchumba ule wa Jensen pamoja na Tina. Muda mwingi Mama Tina alikuwa anashinda kwenye chumba cha wagonjwa. Alikuwa anakaa pembeni ya mume wetu ambaye huyo kiukweli alikuwa anapata nafuu kwa spidi ya ajabu sana kila siku iliyokuwa inapita. Na wakati ule ule pia walikuwa wanafanya mpango wa kuonana na Mama Amina kule Mbinga, maana hata yeye pia alikuwa anaishi kwa wasiwasi mkubwa sana siku zote kutoka siku ambayo Mama Tina aliungua kwenye chumba cha store. Mama huyu alikuwa muhimu sana kwa Jensen na familia yao, maana yeye ndo aliyekuwa ameepusha Jensen kuuawa. Maana mama huyu, Mama Amina, ndo aliyeenda kumweka Jensen kwenye mlango wa Bwana Yason bila kujua kwamba kumbe alikuwa anamweka kwa babake kabisa. Japo nia yake haikuwa ni mbaya, ilikuwa ni Ijumaa siku hiyo ambapo mwanga wa mafanikio ulikuwa umeanza kuonekana. Zilipita siku tatu mwili wa Bwana Kidubo ukisafirishwa kwenda kwao Dodoma mpakani mwa Iringa kwa mazishi, ambapo alipewa heshima zao za kijeshi kama kawaida, na kisha alizikwa. Na kwa kina Lugembe pamoja na Ganza na Samson pamoja na Kidawa walikuwa wanaendelea kupewa matibabu ya kina, na japo kuna baadhi ya viungo vyao vya mwili visingeweza kabisa kurudi kama mwanzo, lakini walikuwa wanaendelea tu vizuri, na kwa walikuwa wanashindwa kabisa kuamini macho yao kama sasa walikuwa hawana chochote cha kufanya. Upande wa Daniel, yeye ilikuwa ni kama kilio chake, Maana hali ya baba yake ya kupata ukilema wa kudumu ilimuumiza sana, na kwa alikuwa na uhakika kwamba lazima ataenda jela tu kwa miaka mingi sana kutokana na makosa makubwa aliyofanya. Na haikuwa peke yake tu, ilikuwa ni pamoja na mama yake pia ambaye alikuwa anashinda na alia kila siku, na kwa alikuwa anamlaumu sana mumewe Lugembe kwa kuishi kwa kutegemea uhalifu na mali ambazo zilikuwa ni haramu. Kweli mama Daniel alipatwa na huzuni kweli kweli, lakini alipokumbuka kitu ambacho alikifanya mume wake kwa Bwana Yasoni, aliona kwamba mume wake huyo alikuwa amekosea mno na alikuwa amedhulumu uhuru wa haki ya mtu kwa muda mrefu kweli kweli, na kumwona mume wake Lugembe alikuwa na roho ya kinyama, na kwamba hayo ambayo alikuwa amemtokea yalikuwa ni haki yake kabisa kwa maovu aliyokuwa anazidi kufanya. Siku ya nne ilikuwa ni siku ya Jumatatu, siku ambayo iliingia ujumbe mzito sana kutoka kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ukiwa na nakala mbili. Moja ilikuwa ni kwenda makao makuu ya mkoa wa Ruvuma, ujumbe uliomfikia mkuu wa magereza mkoa wa Ruvuma na kuupeleka haraka kwenye gereza la mkoa wa Ruvuma, na ukimkuta Bwana Jela mwenyewe ofisini kwake. Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi hivi. Ujumbe ule ule ambao kwa upande wa pili ulifika kwenye makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma ulimkuta RPC ambaye huyo alimweleza staff officer kwamba hakikisha maelekezo yale yalikuwa yanafanywa kazi. Ujumbe ule ulikuwa unaelekeza kwamba mfungwa mwenye namba hiyo Bwana Yason Victor achiwe haraka huru, na ilikuwa ni mara baada ya kubaini kwamba kosa ambalo alikuwa amefungwa nalo hukumu yake ilikuwa na makosa, na watu wote walioshiriki kosa hilo na waliohusika kupanga mpango ule wafunguliwa kesi na kuchukuliwa hatua kali mara moja za kisheria. Ukweli ujumbe ule ulikuwa ni kama mwiba mkali sana kwa Bwana Jela ambaye huyu alikuwa anatamani kuona Bwana Yason anatiwa hatiani kwa kosa la kukodi majambazi na mhalifu wa kimataifa kuua watu. Yaani huyu mshenzi anatoka vipi jela huyu? Aliwaza vile Bwana Jela ambaye kila alipokuwa anakumbuka tukio la kuvamiwa na chui mchafu nyumbani kwake, roho ilikuwa inamuuma kweli kweli. Hawa nao hawataki hata kuchunguza, wanakimbilia kumwachia huru tu. Alikuwa anawaza vile Bwana Jela ambaye moja kati ya vitendo vilivyomuumiza ilikuwa ni pamoja na kupoteza ama kukosa pesa nyingi ile siku kutoka kwa kina Ganza, na zaidi kilichomuuma zaidi ni kile kitendo cha kusababishiwa kujikojolea pale nyumbani kwake. Hicho ndo kilichokuwa kinamuuma zaidi. Wakati tu anaendelea kuwaza hayo yote, mara akamuona katibu wake akiwa anaingia ofisini. Samahani afande, kuna wageni kutoka jeshi la polisi. RPC na staff officer wanakuja kukuona. Kikawaida wageni hawa kwake ni wakubwa mno kimadaraka, kwa hivyo hakuwa na chaguo zaidi ya kujiweka sawa na kuandaa majibu, maana alijua kabisa kwamba kutokana na maswali ambayo watakuwa wanaulizwa na makamanda hao. Poa poa, alizungumza vile Bwana Jela, alafu yule askari akataka kuondoka, lakini akamwahi kabla hajafunga mlango. Sikiliza kwanza, hebu nenda haraka kwa afisa wa utawala, mwambie afanye utaratibu wa kumwachia mfungwa namba Bwana Yason Victor haraka sana. Nikitoka humo nikute tayari ameshakabidhiwa vifaa vyake. Alizungumza pale Bwana Jela kwa sauti ya kunong'ona. Ili askari tu anatoka pale pale alipishana na makamanda wawili waliokuwa wanaingia ndani ya ofisi ile na kumlazimisha Bwana Jela asimame haraka na kusalimia kwa kupiga saluti. Jambo afande. Salamu hiyo alipokea RPC kimya kimya tu, na huku alikuwa anatazama tazama mle ofisini kama vile alikuwa anakagua usafi hivi. Bwana Jela, kuna ujumbe kutoka wizarani, nadhani umeshafika hapa ofisini kwako. Vipi, umeshaufanyia kazi? Aliuliza vile RPC, huku yeye pamoja na staff officer walikuwa wamesimama tu. Hata Bwana Jela pia alikuwa amesimama vile vile. Ndio afande, tayari utaratibu umeshaanza kufanyika kusudi kumtoa mfungwa Yason. Alizungumza vile Bwana Jela kwa sauti iliyojaa heshima na nidhamu ya hali ya juu kweli kweli, na kwa alikuwa anapiga saluti kwa RPC huku akiwa anajishekesha chekesha mwenyewe. Inatumia muda gani kumkamilisha kazi hiyo? Aliuliza vile RPC. Japo ni ghafla sana ujumbe umetufikia, lakini nimemwagiza admin officer afanye haraka, kwa hivyo haitotumia muda mrefu sana, atakuwa huru tu. Alizungumza vile Bwana Jela akiwa anaendelea kujichekesha kama zoba hivi. Okay, sawa Bwana Jela, nadhani ulisikia kilichompata Bwana RC Kidobo. Alizungumza vile RPC akiwa anamkazia macho Bwana Jela, ambaye ukweli swali hili lilimshtua sana Bwana Jela. Ingekuwa hiari yake asingelijibu kabisa swali hilo, lakini hawa waliokuwa wamesimama mbele yake walikuwa ni wakubwa wake katika kazi, kwa hivyo kama lazima tu kujibu swali hilo. Nimesikia ndio afande, alijibu vile kwa sauti ya kinyonge Bwana Jela. Nadhani sasa umejifunza kitu na wewe unatakiwa ujiulize kwa nini mpaka sasa upo hai. Alizungumza vile RPC kisha akatoka nje akiwa anafuatwa na staff officer aliongeza maneno. Tufuate, alizungumza vile staff officer, na pale pale Bwana Jela akakurupuka na kuanza kuwafuata wale makamanda wenzake, na huko katika moyo wake alikuwa anakiri ukweli wa maneno hayo kutoka kwa RPC.
Ina maana kwamba ningejifanya mkaidi na mimi sasa hivi ningekuwa nimeshakufa. Alikuwa anawaza pale bwana jela ambaye alikuwa nyuma kabisa yake na RPC. Wakati ule tayari askari wawili walikuwa wameshaenda kwenye selo ya bwana Yasoni ambaye huyo walimkuta akiwa anasoma kitabu cha dini, ni kama alikuwa anasali hivi. Wakasimama wakiwa wanamsubiri amalize kusoma, na alipomaliza kusoma akasimama na kusogelea lango la chuma. Aliwapa mikono wamtundike pingu, maana ndio ulikuwa ni utaratibu pale mfungwa anapotaka kutolewa nje ya selo, ama atakapotembelewa na mgeni, ama akiwa anahitajika ofisini, basi anapotolewa kwenye selo yake anapigwa pingu. Leo bwana Yasoni hatutakupiga pingu, alizungumza yule askari mmoja kati ya wale wawili, na kisha walifungua lile lango la bwana Yasoni, akatoka nje na kisha kuongozana mpaka katika ofisi ya afisa ya utawala, ambako huko alikuta shati na suruali yake vikiwa mezani. Akavitazama kwa sekunde kadhaa. Alikumbuka siku ambayo walishtuliwa kitandani na vurugu za polisi, ambapo alimbeba juu juu kwa tuhuma za kubaka na tena kumbaka binti maskini mnyonge ambaye mara kwa mara alikuwa anashinda kwenye lango la nyumba yake akiomba msaada, na kisha alikuwa anamsaidia. Alimtazama afisa tawala huku akiwa anatabasamu, akijua kabisa kwamba pengine vile vilikuwa ni visa tu vya bwana jela. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya 14 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa 3. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix, na usiache kusubscribe kwa simulizi nyingine nyingi ambazo zinafuata mara baada ya hapa.